Konde Gang uko pale, unafahamu kila kitu, lakini pia unamfahamu Kajala kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye tasnia kwa muda mrefu vile vile. Unahisi Kajala wanaomtukana wako sahihi ama yeye kubaki na Harmonize yuko sahihi?
Unajua watu ambao, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Watu ambao hawajui wanawake wanaweza wakamwona kama Kajala ni boya au labda ameishiwa au na nini. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja bro. Wanaume na wanawake tumetofautiana katika kupenda. Sawa, yani ile deeply, ile deep love yani tumetofautiana. Mwanamke sisi tunatamani, wanaume tunatangulia kutamani, kupenda ni baadaye.
Inafuata.
Yani unamtamani mwanamke akikukubalia vile vitu, yani vile vitu ambavyo anakufanyia, anakukea na nini, ndio vitakufanya umpende. Sawa. Ila wanawake wao wanapenda sana, lakini kupenda kwao ni taratibu. Yani
Yani hawaanzi kutamani, wanaanza kupenda.
hawaanzi kutamani, wanaanza kupenda na upendo wao unaenda taratibu.
Jamani, Dr. Love ni
Amna. Yani wao wanaanza kupenda, ila upendo wao unaenda taratibu. Kwa nini unaenda taratibu? Kwanza, ili mwanamke akupende, lazima kuna vitu ambavyo lazima uvifanye, vitu vitatu: love, care and concern. Yani mwanamke yoyote duniani ukimfanyia hivyo vitu vitatu, yoyote, hata awe nani, hata awe mgumu vipi, love, care and concern, lazima
anakuwa pale.
unamteka. Sasa kama tunavyojua Harmonize ana hela. Harmonize ana hela. Sasa yawezekana Kajala alifanyiwa vitu akampenda mshikaji, umeona bwana. Kwa sasa aliingia deep katika nini? Katika mapenzi yale. Alimpenda kweli na nini, umeona bwana. Kwa kama alimpenda kweli, unajua mtu kama mwanamke akishakupenda kukutoa moyoni inakuwa ni ngumu, hata umfanyie nini. Yaani ukiona mpaka mwanamke amekuacha, ujue yani wewe ulimkosea mambo mengi sana. Umeona?
Kwa tatizo sometimes inaweza likawa ni la kwako,
Kwa hiyo inaweza kuwa tatizo ni kwako. Sasa turudi kwa Kajala. Kajala hawezi kumwacha Harmonize hivi hivi kwa sababu zile ambazo hizo, hata hizo sababu ambazo walikuwa wanazisemea hizo zilikuwa ni rumors tu. Umeona? Zilikuwa ni kesi tu za kubambika, kwa sababu kuna watu ambao walitaka waharibu yale mapenzi. Tunawajua.
mambo yasikae sawa.
Isikae sawa. Ndio maana akasema oh, mara Harmonize amemtongoza sijui nani, amemtongoza mtoto wake, vitu ambavyo sio vya kweli. Umeona bwana? Kwa mimi nafikiri Kajala ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Alafu yeye mwenyewe unajua katika kumsamehe mtu lazima ujiangalie na wewe pia kwamba mimi nilivyokuwa kwenye mahusiano, je, mimi nilikuwa mkamilifu? Kwa hiyo Kajala maana yake alikaa chini akasema haya, hata kama mimi naachana na Harmonize, je, mimi ni mkamilifu? Kwa hiyo unaona alivyoenda huko akajiuliza kana nini, ndo maana akarudi. Kwa hiyo watu yani huwezi kuyajaji mahusiano ambayo wewe haupo. Na ili ujaji vitu lazima mtu kae, ili mimi nijue kwamba wewe ni mbaya au mzuri, lazima nikae na wewe.
Kwa manake uhalisia wa Harmonize alikuwa na ufahamu zaidi Kajala mwenyewe.
Alikuwa anafahamu Kajala mwenyewe. Kwa hiyo maana yake Kajala alivyoenda akajifikiria akaona, ama mbona mimi kama napotoka, kama napotea, si unajua? Ndio maana akaamua kurudi. Kwa hiyo ana mapenzi ya kweli, na watu waache hizo mambo kwamba si Harmonize, si mambo ya umri, si mambo ya nini. Umri bro, umri sio kitu. Alafu kimwangalia Kajala hata kama ni mkubwa lakini mbona analipa sasa hata kuliko mademu zao. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nawasihi hao wanaoingilia mapenzi ya Kajala na Harmonize, sio wanasema Kajala mkubwa, Kajala sijui kalikwenda kalirudi, sijui alimtongoza mwanae, sijui alifanyaje. Hapo mambo sio ya kweli, waachane nayo kwa sababu mapenzi ya watu wawili huwezi kuingilia bro.
Sawa sawa.
Huwezi kuingilia. Yani wewe huwezi kujua udhaifu wa Harmonize, huwezi kujua udhaifu wa nani? Wa Kajala. Wanaojuana ni wale wao wenyewe.
Kwa wenyewe. Kuna watu ambao inafikia hatua wanasema Kajala hajitambui kwa sababu asingeweza kurudiana na mtu ambaye Alimdhalilisha, mambo ya polisi na mambo mengine kama hayo, lakini pia hawezi kumpenda mtu ambaye ni mdogo kiumri. Watu kama hao wanawachukuliaje?
Mimi nawachukulia kama mambogira tu ambao wamekosa kazi, afu ukiwa umekosa kazi ya kufanya ndio unaweza kuongelea vitu kama hivyo. Umeona, hao ni mambogira na hawaelewi nini maana ya mapenzi. Umeelewa? Hawaelewi nini maana ya mapenzi na hawajui kupenda ni nini.
Sawa sawa.
Na mara nyingi ni wale watu ambao yakwao wamewashinda, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao wanaongelea hayo mambo hawana mademu. Hatujai kusikia hata demu wake ni yupi.
Sawa sawa.
Hatujai kusikia hata demu wake ni yupi. Kwa waache, yani waache mapenzi ya watu wale, huwezi kuwaingilia. Eti alimdhalilisha, hakuna cha kudhalilisha, alimdhalilisha wapi? Tunawajua wote ambao wanaongelea hivyo vitu na walitaka kuharibu, walikuwa wanampa maneno Kajala, wanampa mara Paula, wanampa mara sijui nani, tunawajua wote.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa mimi namuona Kajala kama ni mwanamke shupavu na mtu ambaye anajua kabisa kwamba yeye mwenyewe anakosea. Hakuna asiyekosea hii dunia.
Ni binadamu.
Ni binadamu. Wewe unataka kuniambia kwamba yeye Kajala ndo alikuwa mtakatifu sana kwa Harmonize? Hakuna. Na yeye pia ni mkosefu. Kwa hiyo ndio maana akakaa chini kwamba mimi mwenyewe ni mkosefu, akawaza kwamba mimi mwenyewe ni mkosefu na nini na nini, ndio maana akaamua kurudi.
Penzi lao sasa hivi limekuwa ni moto sana. Instagram inawakaga moto sana. Unaliona wapi lile penzi lao?
Lile penzi litafika mbali kwa sababu kama mapenzi mliweza kuachana kwa chuki na mkarudiana, maana yake kila mtu amejifunza makosa yake, kwamba niliteleza wapi, nilikwama wapi, kwa hiyo natakiwa nirekebishe wapi. Ndio maana katika maisha usinunung'unike unaposhindwa.
Sawa sawa.
Unaposhindwa ndio funzo la kuweza kukufikisha kwenye mafanikio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri Harmonize ameshajifunza kwamba nilikosea wapi na nirekebishe sehemu gani. Kwa Kiingereza kuna kitu tunaita love language. Love language maana yake ni kujua kitu gani mwenzako hapendi na nini anapenda. Kuna mtu mwingine anapenda kudeka akiwa na wewe.
Sawa sawa.
Kuna mtu mwingine anapenda kuomba hela. Kuna mtu mwingine anapenda, yani kujua love language ya mpenzi wako ni muhimu sana, kwa sababu utajua ni kitu gani anapenda na kipi hapendi.
Na unajua namna kuishi naye.
Na unajua namna kuishi naye. Kuna mtu mwingine
Sema huyo wa hela sasa.
sio uwe na hela, nikwambie kitu. Yaani mwanamke bwana anatekwa na vitu vidogo sana. Kisaikolojia tunasema kwamba mapenzi yanajengwa na uzi mdogo sana kama uzi wa buibui, ambao kukatika ni sekunde na amani kapotea.
Sawa sawa. Ni sekunde.
Ndio maana utakuta wewe unaweza kumnunulia demu gari, lakini akaenda akachepuka na mtu ambaye amemnunulia mafuta 3000
Na umemnunulia range kama milioni 100 hivi.
milioni 100 hivi. Kwa sababu gani? Yawezekana wewe umemnunulia gari ya bei kubwa, lakini una love au una careless, una nini tuseme, una yani ujali, yani wewe umemnunulia gari ndio imeisha hiyo,
Yaani kwa kifupi mapenzi yako yako kwenye vitu na sio yeye, sio mtu.
sio mtu yeye. Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza, hata kama unamnunulia vitu lazima umjali, ujue ameamkaje, amekula nini, akiumwa uwe concerned. Yani ile tatizo lake concern, maana yake ile tatizo lake lifanye kama la kwako.
Kwa kifupi utu ni muhimu sana kwenye mahusiano.
Yes, utu ni muhimu. Kwa hiyo utakuta wewe unamnunulia gari la bei kali, alafu una hiyo love, una hiyo care, una kujali, una nini. Kwa hiyo unajikuta kwamba anaenda yule aliyemnunulia mafuta anampigia simu kila siku asubuhi. Umeamkaje? Unaendeleaje? Mimi siwezi bila wewe. Umekula? Si umefanyaje?
Hapo ukimuuliza tu ni say, hiyo gari naona kuna sehemu umegonga.
Umeona? Unajua kuna watu wengine kwenye mapenzi, yani yeye anafikiri kwamba kumpa hela mwanamke ndio kila kitu.
Anakuwa amemaliza.
Anakuwa amemaliza. Kwa akipigiwa simu, niko busy bwana, niko busy na kazi. Haya, kuwa busy na kazi. Kuna wengine hao
Eti atakuwa busy na kazi.
kuwa busy na kazi. Kuna wengine
Atakuwa busy na yeye.
kwa unapokuwa kwenye mahusiano usijifanye uko busy sana. Yaani kuna watu wengine wanajifanya wako busy sana. Tenga muda bro, unamtoa out, unafanya. Yaani kuwa na time, yaani mwanamke anahitaji time, anahitaji muda.
Kuwa na time naye. Na ndo mali kubwa kuliko vyote.
Na ndo mali kubwa. Yaani wewe unaweza kumpa nyumba, unaweza kumpa nini, lakini ukimnyima muda, maana yake kuna wengine kule watampa muda. Na ndoa nyingi ndo mimi nina somo kabisa ambalo kwa nini ndoa nyingi zinavunjika siku hizi.
Zinaharibika.
Ipo siku nitaliongelea kwa nini ndoa nyingi zinavunjika. Ni kwa sababu ya hivyo vitu.
Yaani wewe unajifanya uko busy sana na kazi, mara sijui na michongo, mara sijui na nini, kitu ambacho unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Yeah.
Mwana Spirioni, umesikia vingi, umepata vingi kutoka kwa Avocado. Yaani sio tu mwanamuziki by the way my brother, na sio tu member wa Konde Gang, bali ni mtu mwenye masomo yake. Amewaandalia somo kwa ajili ya ndoa. HBTV utatualika?
Nitawaalika, ipo siku nitawaalika na waandishi wa habari wengine. Au ikitokea hata wewe mwenyewe pia nitawaalika. Nataka niwafundishe vijana kwa nini na somo, kwa nini underground wengi hatutoboi, na somo kwa nini mahusiano mengi sasa hivi yanavunjika, yanabomoka, na somo kwa nini watoto wengi wanaacha shule, wengine hawataki shule kabisa, wengine na somo na masomo mengi yani yapo tofauti tofauti ya.
Mimi nitakutafuta na Mwana Hasbillion pia, kaa hapo ili tuweze kumtafuta wote na kujifunza pamoja masomo hayo mengi ambayo ameyataja. Endelea kuwasemia Hasbillion kwa ajili pia kusipokea update zingine ambazo nakuwa nimezileta kwa ajili yako. By the way, nilikuwa na Avocado. My brother, asante sana ndugu.
Haina noma mzee, karibu sana. Na mimi nashukuru kwa time yako, nashukuru kwa kile kitu ambacho tumekiongea. Kwa naomba watu wanizingatie. Mimi nina kitu ambacho nakiona ndani yangu na vitu vingi na, yani na makorokoro kibao mimi. Mambo ya mahusiano, mambo ya nini.
Mambo ni mengi. Endelea kwa sehemu ya Hasbillion, nitakusogezea exclusive interview nyingine baadaye nitakapokuwa pia nimeipokea. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee pia kuwa jamii kubwa zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.